Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, hu hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi, tarehe ni 3 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema kabisa hii ya leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, asubuhi na mapema mubashara katika mezani hapa tunaanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu hapa katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba viongozi wa dini waomba kesi ya Mbowe imalizwe. Okay, hao ni viongozi wa dini waomba kesi ya Mbowe imalizwe. Gazeti lako la Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Watanzania wapewa siku 55 huko Poland, ni waliokimbia vita Ukraine. Serikali yatuma maofisa kusaidia. Okay, hiyo ni Watanzania wapewa siku 55 kule nchini Poland. Okay, hapa katika habari kuu gazeti lako la Mwananchi linaanza kutujuza kwamba maskofu wa Katoliki wataka upatanisho wa kisiasa kijamii. Okay, hao ni maskofu wa Tanzania wataka upatanisho wa kisiasa katika kijamii. Kunako shahidi eleza eneo la mauaji yalikopangwa. Huyo ni shahidi aeleza maeneo ya mauaji yalikopangwa ni wapi. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mezani na kuleta gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika habari kuu kabisa hapa mbele inatujuza kwamba United ya mfyeka, hiyo ni Ralf Rangnick. Okay, hiyo ni Manchester United ya mfyeka Rangnick. Okay, hapa na katika habari picha tunamwona huyu ni Saido Aucho, kazi wanayo, yumo Diarra, Feitoto, Mayele, Nabi aweka mambo hadharani. Okay, hicho ni kikosi Yanga dakika 180 za mstua kocha wa Azam. Okay, huko nako Simba asema tulieni muone mambo. Pablo anika ramani alianzisha mapema TPL. Bila kusahau Simba vs Biashara katika ligi kuu bara siku ya kesho Ijumaa, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya CCM Kirumba. Bila kusahau katika ligi kuu bara kesho Ijumaa pia utapata kushuhudia mtanange wa Kagera Sugar vs Manungu na Mungu, ambayo game nayo itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Kaitaba. Okay, naam, itakuwa ni kule pande za Bukoba. Hiyo ni Kagera Sugar vs Namungo katika viwanja vya Kaitaba. Okay, tuachane gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani mezani na kuletea gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi ana matumaini makubwa na sensa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Okay, kunako Samia asema viongozi wa dini wateta Ikulu. Rais Samia na viongozi wa dini wateta Ikulu. Waliteta nini? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Katika habari picha tukiona hapo hao ni viongozi wa dini. Hukunako mikataba Dubai kutoa ajira 2,400,500, hivyo wawekezaji kutua mwezi huu. Rais Samia kutangazwa bure jengo refu duniani. Okay, naam. Kunako Kassim Majaliwa atoa maelekezo kuboresha kilimo. Ni ipi? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 21. Huko kunasema kwamba hoja za muungano za pungua mwaka mmoja wa Samia. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa habari kuu nyingine inasema kwamba polisi Polisi, mke wa bilionea Msuya alieleza alivyopanga mauaji. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye ukurasa wa 3. Polisi wanasema mke wa bilionea Msuya alieleza walivyopanga mauaji. Okay, habari leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari kuu linatujuza kwamba Prison Mtibwa hakuna mbabe. Okay, hiyo ni Prison na Mtibwa hakuna mbabe. Hapa nasema kwamba Simba nayo yageukia ligi kwa kishindo. Okay, Yanga nayo yasema ipo kamili kuifuata Geita. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga Africa. Mezani na kuletea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kabisa. Katika kurasa wa mbele hapa natujuza kwamba jeshi la Urusi lashambulia mji wa Kharkiv. Okay, huko nako mshtakiwa wa ugaidi amshukuru Rais Samia. Ni vipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako kama baba adaiwa kuua mwanae kwa shoka ni wa miezi 4 akiwa amebebwa mgongoni na mama yake. Matukio zaidi ya mauaji kutokana na wivu wa mapenzi yazidi kutikisa kule mkoani Kagera. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, kuna kusema kwamba Waziri Jafo naye anika mafanikio ya Samia. Naam. Okay. Hapa nasema kwamba serikali ya wafuata wanafunzi Ukraine. Taifa pia utaipata zaidi katika ukurasa wa 10. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwafuata Watanzania kule nchini Ukraine. Gazeti lako la Majira nikiligeuza nyuma hapa katika upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba kuiona Simba versus Biashara United buku 5 tu. Okay, inapendeza. Kuna wachezaji Yanga, kocha wapewa semina nzito. Ni ipi? Na ukizama ndani gazeti lako la Majira upande wa michezo na burudani unaipata hiyo taarifa kiundani zaidi. Mezani na kwa gazeti lako ila Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutupasha kwamba katiba mpya ni muhimu. Hiyo ni Othman asema ni matakwa ya wananchi, hivyo ni vyema yatekelezwe. Okay, tunapata katika ukurasa wa 2. Katika yaliyomo yamo gazeti lako la Nipashe utapata taarifa za EATV ya watambua wanawake vinara, kunako wadaiwa kuacha masomo kwenda Kenya kuchunga wakina nani. Taifa pia utaipata kwa ukurasa wa 4. Huko na kusema kama vikao 8 vya maliza kero 11 uko Muungano. Okay, hiyo taarifa zipata katika gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe hapa kama diwani atajwa kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya. Okay, ni wapi? Taifa pia utaipata ndani katika ukurasa wa 3. Kuna habari kuu kabisa gazeti lako la Nipashe inatujuza kwamba Makonda aiomba mahakama siku 21 kujibu hoja ya kesi yake. Okay, taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Mezani na katika gazeti lako la Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa natujuza kwamba Othman afunguka mafanikio mwaka mmoja wa Rais Samia. Okay, hiyo ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Titima amesema katiba katika kipindi cha mwaka mmoja tangu alipo kuingia madarakani kwa Mama Samia, basi afunguka mafanikio ya mwaka mmoja wa Rais Samia. Okay, ukizama ndani gazeti la Uhuru utapata taarifa kiundani zaidi. Huku na kusema kama viongozi wa dini wamwombea Mbowe msamaha kwa rais. Hao ni viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini, jana walikutana Ikulu na Rais Samia Suluhu Hassan na kuzungumza mambo ya nchi. Okay, napendeza. Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele bado inatujuza kwamba ziara Rais Samia Ulaya, Dubai zaibua maelfu ya ajira. Okay, huko nako Dr. Mwinyi akoshwa na maandalizi ya sensa. Okay, napendeza. Hoja 11 za muungano kati ya 18 za ondolewa. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi ya Zanzibar zinaendelea kushirikiana katika miradi mbali mbali. Okay, naam. Kunako ujenzi wa reli ya kisiasa ya mizigo wanukia. Ujenzi wa reli Ya kisiasa ya mizigo ya nukia. Gazeti la Uhuru ni gezo nyuma upande wa michezo na burudani na ujuza kwamba Abramovich kuiweka sokoni Chelsea. Kuna rekodi ya Simba Queens inaongoza ligi kuu ya wanawake kwa mabao 58. Okay, au wanawake kati watikisa kwa mabao huko ligi kuu. Okay, UEFA nayo kusaidia watoto huko nchini Ukraine. Okay, bili bila shilingi milioni 30 humpati Zuchu. Okay, hiyo ni gazeti lako la Uhuru katika upande wa michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti lako la Jamvi la Habari kurasa zake za mbele hapa, na linatujuza kwamba serikali hatujalipa tangazo la Tanzania Baji Khalif. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 5. Kunako viongozi wa dini wamwombea Mbowe kwa Rais Samia. Okay, waomba vyombo vinavyohusika kutumia busara katika kesi inayomkabili na wenzake. Wampongeza Rais Samia kwa kuimarisha uhusiano na ajira na kimataifa. Hivyo mfumo wa elimu nao wataka uangaliwe upya kuepuka kuzalisha wahitimu wanaotegemea kuajiliwa. Okay, na Jamvi la Habari nalo kurasa za mbele nazidi kutujuza kwamba Dr. Mwinyi aanika manufaa ziara ya Rais Ulaya, huku nako TRA ya kusanya asilimia 96.8 ya lengo nusu mwaka. Okay, hiyo ni TRA. Jamvi la Habari ngezo nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Nandy achukua likizo ya muziki, huku nako ratiba ya Simba mwezi huu hii hapa ni ipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi katika gazeti lako hili hili la Jamvi la Habari. Okay, hiyo ni Jamvi la Habari. Tuchana gazeti la Jamvi la Habari mezani na kuleta pia gazeti hili la Wamachinga. Wamachinga kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wanawake kutumia fursa kuwekeza sekta ya utalii. Okay, hapa sema kwamba viongozi wa dini wamwombea msamaha Mbowe kwa Rais Samia. Ile ni gazeti lako la Wamachinga katika habari kuu kurasa zake za mbele bado inazidi kutujuza kwamba Kassim Majaliwa naye asema sekta ya kilimo muhimu ustawi wa wananchi na uchumi wa taifa letu. Okay, kunaposema kama fursa kemkem safari za Rais Samia huko ughaibuni. Okay, ni zipi? Ukizama ndani katika gazeti lako hilo Wamachinga unapata taarifa nayo kiundani zaidi. Wamachinga nayo tujuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Kiiza huyu Mayele atafunga sana Dar es Salaam Yanga Afrika. Okay, ni Kiiza asema huyu Mayele atafunga sana atafunga sana afunga sana Yanga. Okay, naam, kunasema kwamba Nabi naye ataja kinacho mnyima mambo makambo Yanga. Kuna kondoa ya Zari na GK chopa ya nukia. Okay, inapendeza. Huku nako Queen Darleen nasema sijui kama bado nipo naye. Okay, Darleen anasema kwamba hajui kwamba ipo naye ni nani. Ukizama ndani katika gazeti lako hili hili la Wamachinga utapata taarifa kiundani zaidi. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyoleta siku ya leo, siku kabisa hii ya Alhamisi tarehe 3 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa unaweza kupata hizi kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.